Fitness. Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam: karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key.
E bana, mambo vipi? Na hii ni UKC TV ndio ambao wametufanya tuunganike hivi sasa. Muda wote utakuwa nami Hashim Aman Jecha, ama ukipenda unaweza ukaniita Jecha Swahili katika mitandao yangu ya kijamii kama Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Na leo nyao zangu zimetua mpaka maeneo ya Punch Sniper, na hapa nipo na moja ya bondia ambaye amefanya vizuri sana katika ardhi ya Mama Samia na hata nje katika mipaka ya ardhi ya Mama Samia, nikimaanisha ughaibuni. Na hivi karibuni siku ya tarehe 28 anapambana mwezi huu ambalo limeandaliwa na kampuni ya HB Zadek Promotion, wale walioandaa pambano la Mwanza la Fadhili Majiha. Pia ye mwenyewe mara hii atakuwepo na mabondia wengine wakali ikiwemo Ibrahimu Class. Na je, leo nataka kujua nipo na bondia gani? Kitu ambacho nataka kufanya ni kunipa akili yako na kuniazima masikio yako. Bondia huyu mpaka sasa hivi ni bondia nambari 2 na ana nyota 2 na anacheza katika uzito wa featherweight na anacheza katika stance ya Southpaw na mpaka sasa ana jumla mapambano 54, ameshinda mapambano 34, amepoteza mapambano 18 na ana sare za mapambano mawili. Na bondia huyo na si mwingine ni Nasib Ramadhani, na lote na kusikia mengi kutoka kwake. Nikukaribishe. Bondia ambaye unataka kupigia naye, nataka utuambie mwenyewe ni bondia anatoka wapi na jina lake nani na vitu kama hivyo.
Bondia ninayecheza naye tarehe 28 mwezi huu ni bondia kutoka South Africa akiitwa Zosani.
Zolisa.
Zolisa, yeah, Zolisa Bati.
Zolisa Bati.
Yeah, ndo bondia kutoka South Africa ndo ambaye nitakuwa naye kwenye ringi siku ya tarehe 28 mwezi huu.
Mabondia wengi wakubwa wapo ikiwemo Fadhili Majiha pamoja na Ibrahim Class na yeye mwenyewe ikiwepo. Kama wewe sasa usingekuwa bondia ungekuwa unapewa nafasi ya shabiki uchague ipi hapa iwe bout ya main card, wewe ungechagua ipi kwa mtazamo wako?
Hizo zote ni bout kali sana kwa sababu kuna Majiha, kuna Class. Yoyote pale alikuwa na uwezo tu wa kukaa main card kwa sababu zote ni mechi ngumu na zote ni mechi kubwa. Na wote ni mabondia wakubwa. Kwa hiyo yoyote ilikuwa inapaswa tu kukaa main card.
Wewe kwa upande wako unamzungumzaje mpinzani wako? Umepata nafasi ya kumtazama labda kidogo jinsi anavyocheza ama tutampokea jinsi atakavyokuja?
Nimejaribu kumwangalia, ni mzuri. Mzuri sana kwa sababu hata rekodi yake ukiangalia anajieleza, na tunavyojua wa South Africa ni mabondia wazuri ambao mimi mwenyewe sometime napata darasa kupitia kwao. Kwa hiyo sasa, ila mimi najua mimi ndo ni mzuri zaidi kushinda yeye. Kwa sababu mimi nina vyama vingi, nina mechi nyingi, nishashinda nje ya nchi, ndani ya nchi. Kwa hiyo sasa ni pambano ambayo itakuwa zuri alafu litakuwa la ufundi zaidi kwa sababu wote ni mabondia wazuri alafu wote tunatumia akili nyingi.
Lakini wapo baadhi ya wadau wa mitano wamezusha gumzo kwamba bwana sasa hivi inabidi aache kuleta mabondia kutoka South Africa kwa sababu umeleta mabondia wawili kutoka South Africa na wote mwakalisha chini. Kwa hiyo tuseme na mechi pia ni rahisi tutegemee hilo lolote inaweza kutokea katika mechi hiyo.
Kikubwa maandalizi yangu ndio atakayenibeba. Sababu wa South Africa ni mabondia ambao mimi nawapenda, wananipa changamoto kubwa. Sababu wananifanya nitumie akili jinsi ya kumkabili yeye. Hawakurupuki, nao wana mahesabu makali sana. Nadhani wanawajua wa South Africa. Yaani wa South Africa ni kama walimu. Kwa hiyo mimi mwenyewe ninapocheza nao huwa najifundisha kitu kupitia South Africa. Kwa hiyo ndio maana kwangu nakuta mechi nyingi za Tanzania kwangu naona kama sparring tu, kwa sababu nakutana na mechi ngumu kama hizi za South Africa.
Mwenyewe na msemo wako anasema bongo sparring ngumu nachezaga Ulaya.
Yeah, yani bongo sparring, mechi yoyote nitakayocheza bongo, unajua hiyo ni sparring. Nitapotoka sasa nje ya Tanzania sasa hiyo ni kweli, hiyo ni mechi kabisa.
Hapo ndo kazi hiyo.
Hiyo ndo kazi ipo.
Sasa kitu kingine kikubwa, najua miongoni mwa wasimu wako hapa Tanzania ni wawili. Wa kwanza ni Lauren Jafet ambao alimkanisha Kinesi kwa knockdown na ambaye alisuluhu na Juma Ramadhan Choki. Na ukasema sasa safari hii unamtaka yeye Choki ili kuthibitisha kwamba Tanzania wewe huna mpinzani.
Kitu nilichogundua Watanzania hawezi kunipa ushindani. Kwa sababu napiga afu bado wanapiga piga makelele tu, wanaongea ongea kama. Kwa hiyo sasa sitaki kutumia nguvu nyingi kucheza na Watanzania, ni bora nicheze na watu ambao wanakuja kunipa challenge Na mimi wananifanya nifike mbali kuliko kucheza na Watanzania ambao hawana akili, hawatumii uwezo, yani alafu hawakubali kupigwa. Kwa hiyo sasa kwa mimi sijifunzi, mimi nataka ninapoingia kwenye ringi nicheze kitu endapo na mpinzani wangu ananifundisha kitu, lakini sitaki kucheza ngumi na kupiga tu kama begi alafu ukigewa matokeo yakitoka unasema umeonewa. Sasa ni vitu ambavyo sitaki kutumia akili yangu nyingi sana kumaliza kwa hapa Tanzania, wakati nina malengo makubwa ya kucheza na watu wa nje kufikisha malengo yangu.
Kwa sasa ile kiu yako ya kumtaka Juma Ramadhani Choki imeishia hapo, kwa sababu ukisema afanye vizuri, tumeona anaenda Dubai anafanya vizuri, anawakilisha sana kimataifa, amekuwa akifanya vizuri, anaonekana anakuja moto na anafaa kwa namna yako kucheza naye.
Kushinda sio tatizo, kushinda sio tatizo. Sema unakutana na mpinzani wa aina gani? Tumeona Mwakinyo alimpiga bondia, sijui amuita nani jina lake, mimi silijui, nishalisahau.
Clinton yule.
Yes. Umeona rekodi yake yule. Mwakinyo alistahili kupata sifa kwa sababu kampiga mtu mkubwa, lakini hao wengine kushinda ni kawaida kutokana na rekodi.
Umekuwa
Kumi sio beef, sio ugomvi. Yaani ugomvi ni wa siku moja tu, endapo pale tutaingia kwenye ringi tutapigana na tutamalizana. Lakini endapo nje hapo ngumi ni burudani yani.
yeah.
Yani ni starehe yani ambayo tukikutana huku kama mimi na wewe tunapiga story na tukiingia tu kwenye ringi hivi tushakuwa maadui.
Maadui.
Kitu ambacho ninachowaambia Watanzania na mashabiki wangu kwa ujumla, nimejiandaa vizuri kumkabili South Africa. South Africa ni bondia mzuri ambaye ninakutana naye. Sema mimi na imani ni mzuri zaidi kushinda yeye. Kuna vitu vingi sana nimeviandaa, afu kuna vitu vipya sana kutokana tofauti na mechi niliyocheza ya mwisho.
Kinesi.
Yeah, Kines. Lakini hii kuna vitu vingi kwa sababu najua kabisa nakutana na mtu ambaye mwenye akili. Na mimi nimetengeneza akili, nimetengeneza speed, nimetengeneza nguvu, nimetengeneza kila kitu. Kwa hiyo Tanzania, mashabiki zangu wakae kwa kutulia. Kitu ambacho nachowaambia wajiandae tu na daftari na peni. Mimi nataka nitoe darasa siku hiyo. Yaani wewe njoo uchukue darasa kwa siku hiyo ya tarehe 28 kwa sababu nimeandaa vitu vingi sana. Ndio maana wananiita Pacman. Unajua ukiwa mpaka unaitwa Pacman sio mchezo.
Sio mchezo mzee. Tunajua maajabu anafanya.
Ni kazi kubwa na watu mpaka wamekukabidhi hilo jina, unajua ni hatari. Kwa hiyo tarehe 28 kuna vitu vingi sana nitavionyesha kuwafundisha watu wanapiga piga makelele.
Yaani kama alivyozungumza bondia mwenyewe, yani kutokana na South Africa ni mabondia wazuri, mabondia walikuwepo darasani. Kwa hiyo sisi tuko kwenye challenge ya kumtengeneza bondia kuja kufanya vizuri, maana akipigwa Nasibu Ramadhani tutakuwa tumepigwa sisi wote Tanzania hapa. Kwa hiyo mashabiki napenda kuwaelezea, yani wasiwe na wasiwasi, watakaa kwenye TV wakae kwenye TV kama alivyozungumza mwenyewe bondia, uwe na daftari na peni kwa kuangalia nini kinaenda kufanyika pale kwenye ringi. Maana tunachoshukuru siku hiyo kuna mapambano mazuri mengi sana. Kila pambano linaopanda pale ni zuri. Kwa hiyo mimi ninachozungumza, bondia ataenda kuonesha mchezo haujawahi kuonekana. Ndio maana kama hivyo mmekuja mmemkuta yuko kwenye maandalizi na yupo kweli kwenye kujiandaa. Tunachoshukuru Mwenyezi Mungu hadi sasa yuko vizuri, hana matatizo yoyote. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie hadi hiyo siku ya tarehe 28 bondia anapanda pale kwenye ringi yuko na ufiti wake. Kwa kweli South Africa kazi atakuwa nayo.
Huyo ndo alikuwa kocha ambaye ametoka kufanya mahojiano naye, lakini hapo awali nilifanya na mahojiano Nasib Ramadhani, akasema mara hii ameandaa ngumi za aina yake. Kikubwa anachotakiwa kufanya ni kukaa na daftari na peni, kwa sababu sikio tena kutoa ngumi darasa. Wakati wote ulikuwa nami Hashim Aman Jecha, ama ukipenda kuniita Jecha Swahili katika mitandao yangu ya kijamii as Instagram, Facebook pamoja na Twitter, na nyuma kamera alikuwa mchukua picha wangu mwingine Jojo ama ukipenda ama unaweza kumuita Notorious BAG. Kitu ambacho tulikuwa kufanya ni kusubscribe katika channel ya YouTube na kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza pindi tu ambapo utaziachia taarifa zetu. Bila kusahau tunapewa udhamini mkubwa kabisa na Al Faqih, wauzaji vifaa vya michezo jijini Dar es Salaam, wanapatikana Kariakoo mkabala na jengo la China Plaza, barabara ya Uhuru. Fika hapo upate vifaa na mashine zote vya mazoezi. Mimi sina mengi na umefika wakati wa kupungia mkono wa kwaheri. Tukutane wakati mwingine tena kama huu. Bye bye.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.